Siku zote mtu akisoma Qur'an huwa kuna sehemu sauti huwa zinatokea. Hizo sehemu zinaitwa makharij. Makharij. Makharij ni nini? Nikikuuliza wewe ukisoma Qur'an sauti yako inatokea wapi? Unaweza ukaniambia ni mdomo wangu tu unatoa sauti. So, jaribu kusema neno hili. Aha, aha, ghaha, kwa sauti ya juu. Aha, aha, ghaha. Aha, aha, ghaha. You see, kama umejaribu kusema maneno haya na imani utakuwa umeona tofauti. Twende tuipeleke katika aya. Sema aya hii. Ma wadda'aka rabbuka, kuifanya ma wadda'aka rabbuka. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba ukirelax katika usomaji wako utasoma kwa confidence. Achana na swala la sauti kubwa, hapana. Swala ni sauti inatokea wapi? Ma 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 wadda'aka rabbuka. Okay, sasa twende pamoja katika Suratul Fatiha tuboreshe usomaji wake na herufi zake zinapotokea. Tuanze na a'udhu. A'udhu inaitwa isti'adha, ni kutaka kujikinga kwa Allah kabla haujaanza kusoma. Ukitaka kuisoma vuta kwanza pumzi. A'udhu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaweza ukasema maneno haya a u i, twende pamoja. A u I, a'udhu billahi, a'udhu, a u billahi minash shai, shai I, then ta ijaze tani, then ra itoe nzito, full mouth, rajim. Twende pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni kitendo cha sekunde 10 tu unakuwa ushafahamu kusoma vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya pili ni basmala. Albasmala ni bismillahir rahmanir rahim. Na kwenye bismillahir rahmanir rahim jaribu kusema maneno haya: Miss Billionaire. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahir rahmani rahim. Bismillahi, then full mouth, ra, rahmani, then tena full mouth, rahim. Najua kuna mawazo yanaweza akakujia kwenye akili ukaanza kuwaza vibaya, hivi mimi nitaweza kweli kusoma hivyo? Toa mawazo hayo na useme alhamdulillahi, kisha jaza ra, rabbil alamin. Twende tena, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukitaka kuisoma Quran hakikisha kuwa kama una furaha katika uso wako. So, usijiangalie mimi nasoma vizuri au sisomi vizuri. Jiangalie uso wako kuwa na bashasha, ni moja wapo ya wewe pia kutoa herufi vizuri. Alhamdulillahi. Roho unaionaje katika bashasha au rabbi? Rabbil alamin. Unaweza ukajaribu kusema maneno haya dadidi Daudi. Try dadidi Daudi, na sauti yako iwe na bashasha. Maliki yaumi, you see, maliki yaumi. Unaionaje din? Maliki yaumiddin. Din unaiona katika sauti nzuri au katika sauti ya bashasha? Tofautisha hivi, ione katika sauti ya bashasha. Okay, twende. Maliki yaumi din. Okay, twende katika aya ya 4 katika Suratul Fatiha, na aya hii pia vuta pumzi na jaribu kuisoma aya yenye crown kichwani kwake kwa kuikaza ya. Unaweza ukasema yami, sio yami, yami, yami. Iyaka, iyaka na'budu wa i. Ikaze tena, tukisema crown tunamaanisha shadda. Wa iyaka, smile, nasta'in. Tuirudie tena, iyaka na'budu.
Wa iyyaka nasta'in. Aya inayofuata imeanza na kasra kisha ikafata sauti ya bezi kama sabufa. Unaweza ukasema neno hili D, not D, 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 D. Let's go. Jaribu kuwa na confidence kisha useme hivyo. D, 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 D. Namaanisha nini? Ihdina siratal mustaqim. Tena I, basic sound. Ihdina siratal mustaqim. Yes, fantastic. Na aya ya mwisho twende pamoja. Sirata. Jaribu kujaza to. Kuna herufi katika Qur'an ni full mouth, utakapozitamka hakikisha unajaza sirata, sirata, sirata alladhina an'amta alaihim. Kumbuka alaihim, ai shai alai alaihim. Kisha kuangua koo lako ghairil magh, ya pili kuangua kwa sakin magh, not maghdubi, maghdubi, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Hii ni Suratul Fatiha. Kama umenisikiliza kwa umakini na umefuatiliza, na imani utakuwa ume unlock kiasi kikubwa sana, umefungua kiasi kikubwa sana katika usomaji wa sauti zako. Ungana na mimi pia katika sura zingine zinazofuata, tuwe pamoja. Ma'asalam.